Ngoma tulizokuwa tumezizoea kule kwenye mikoa mingine, ama hizi ni za kanda ya Ziwa pekee? Yote kwa yote tunasubiri tuone namna ambavyo wamejiandaa. Jamaa tuambia hizi ni ngoma za kanda ya Ziwa, tupate kidogo atuambie namna ambavyo amejiandaa kwenye mazingira ya kupata hicho ambacho anakihitaji akiwa na seti mambo yake. Bana, vipi mzee wangu?
Safi, fresh, poa kabisa.
Shwari? Uko poa? Unaitwa nani?
Fresh kabisa. Mimi naitwa Robert Jackson, natoka tawi la Mwaloni Kirumba.
Ndio. Kirumba.
Yes man.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Banae, hii vipi? Hii tunahitaji ngoma hii.
Hii inaitwa dogoli. Hii ngoma ya asili kutoka kanda ya Ziwa.
Dogoli. Inaitwa dogoli.
Dogoli.
Jukumu lake kubwa nini?
Jukumu lake kubwa ni kuhamasisha. Tunafanya kama hamasa kwa sababu kama sitawi tunahitaji ushindi na ndio tunawapa hamasa wananchi wenzetu ili waweze kufurahi.
Nikizihesabu hapa ziko ngoma sita, zina milio tofauti tofauti hizi.
Hizi tofauti tofauti.
Anapiga mtu mmoja au mna?
Anapiga watu wawili hapa, anapiga mmoja, anapiga mmoja. Kuna besi, kuna nani?
Kwa hiyo hii anapiga, hizi ziko pacha tatu.
Pacha tatu na hizi tatu, anapiga umoja na hapa anapiga mmoja.
Anapiga mmoja. Ako hapa mmoja, hapo mmoja.
Yes.
Na bezi anapiga mmoja. Watu watatu wanadunia.
Yaani huyu anaipiga tatu, anapiga na ya nne ile besi.
Peke yake. Anapigaje bwana?
Sawa, anapiga, njoo cheki.
Bwana wewe.
Ila pigwa hivi, inakuwa hivi.
Lina kibao chake.
Ina kibao chake hivi, unaukona kanyaga hapo unagonga hapo.
Kwa hii ndio kwa inapiga mikono.
Hii ndio besi yenyewe sasa. Unapiga mguu huku mkono. Unacheki hapo.
Bwana. Kwa hiyo hapa burudani mwanzo mwisho.
Burudani mwanzo mwisho, utaona atakapoliamsha.
Kwa gharama yake ya utengenezaji na kuaje hii?
Hii gharama yake kubwa.
Ngozi gani imetumika huko?
Hii ngozi ya ng'ombe hii.
Ngozi ya ng'ombe ndio inatumika.
Hii ngozi ya ng'ombe, haya mabati magumu unavyoyaona ni mabati magumu, na hii inatengenezwa kwa kutaiti. Unaona hii ina tai na screw hizi, una tight unapata mlio ambao uko makini zaidi.
Lakini kwa ili labda zikaze na nini, tuzoea zile unazianika labda kwenye moto.
Hizi hazianikwi hizi. Hizi zikazo hizi unachukua spana unarekebisha, tunarekebisha, unarekebisha, unapata sauti iliyo mlio ulio sahihi.
Hizo hauaniki. Kitu kinakaza kina. Kwa hiyo hapa kwenye kipimo sasa cha sauti, na maana wewe mwenyewe wakati unakaza unajua hii sauti gani.
Vipimo viko tofauti tofauti. Ipo sauti ndogo, sauti kubwa. Kuna rhythm, kuna gitaa kubwa, besi, kuna solo gitaa, zote zinapatikana hapo.
Bwana wewe. Kwenye ngoma hii ya asili.
Hii kubwa kwa hiyo ina mdundo wake mkubwa. Hii ndogo ina mdundo wake mdogo. Hizi zinapatikana kwenye miguu, kwenye mikono, wewe utacheki itakapopiga hapo.
Kwa hiyo hapo mambo burudani ndani huko itakuwa sio mchezo.
Burudani ndani mwisho, nakwambia utakuja uangalie shehe.
Kwa hiyo wananchi leo wanakwenda kupata vitu vya moto.
Mwanzo mwisho burudani. Tunataka watu wasilale, watu wasibweteke, watu wasifanye nini, wasipoe. Tunataka watu washangilie na wanafurahi na ushindi wafurahi vile vile.
Na ushindi, mna uhakika ushindi?
Ipe moja hii hapa, hii hapo, hii hapa.
Kuna nyingine?
Una hapa?
Hebu nione.
Ipo hii hapa. Hii ndio nakoleza hii.
Filimbi hiyo. Hiyo ndo kazi yake hiyo. Sema hii nataka pumzi hii
Hii pumzi, bila pumzi huwezi.
Uwe na pumzi kweli kweli.
Mpaka uwe na pumzi.
Sasa wewe muda wote dakika 90 pole pole. Inabidi ule nini?
Sasa si mazoezi.
Lazima uwe na tizi kidogo.
Mazoezi umeshazoea.
Tuliza dakika 90 sio mchezo.
Ndio kawaida kwa sababu hii inapigwa masaa matatu, masaa 4 bila kupumzika. Masaa matatu, masaa 4 bila kupumzika. Pumzika, mkienda break unakunywa maji, unatulia, unalianzisha tena.
Sema inabidi kabla hajakupiga inabidi upige msosi wa nguvu eh?
Sio msosi, msosi kawaida tu.
Kwa kawaida tu yani.
Hii ni uzoefu tu.
Kwa hiyo hii inakuwaga uzoefu.
Huu ni uzoefu.
Mazoezi yake ya pumzi na kwa kukimbia au inakuwaje?
Mazoezi sio pumzi, yani pumzi ni uzoefu wako na upigaji wako wa kila siku. Kwa sababu unavyokuwa umepiga unaizoea, unaona kitu cha kawaida.
Ukishaizoea unaona
Ushaizoea. Hapa kama mtu hajazoea huwezi kupiga hii.
inakuwa ngumu.
Kwa sababu huwezi kuingiza mziki, yani mtu anapiga inabidi uingize huku. Kama ni
Yaani anapiga huyu inabidi uende nao wewe.
chorus unaingizia hapa. Kwa hiyo wewe ndio unaweza kaashiria sasa ni chorus.
Babu vipi bibi?
Ikisha chorus unaingia kwenye chorus. Ukishaingia kwenye chorus hii hapa ndo inatengeneza hii.
Hii unapiga wewe au kuna mtu anapiga mahususi?
Bingwa huyu hapa.
Yuko wapi? Hebu kidogo aje atupigie.
Msaidizi wangu.
Mzee atupigie kidogo tuione mzee wetu. Tusaidie kidogo hii bwana. Tupate vitu hivi bwana hivi. Maana tuambiwa wewe ndo master mwenyewe. Shikamoo.
Master marhaba, ujambo.
Jambo, unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla Lucas.
Bwana mzee ametuambia wewe ndo master wa hii kitu hii.
Master wa hii kitu. Yupo mimi master wa hii kitu hii hapa.
Wewe master wa mzigo huu hapa. Unaweza sasa kugunga hiyo kidogo tukapata burudani kidogo?
Anaweza.
Tupe basi walau tupate ladha kidogo hii. Sasa hii bwana hii. Tupate vitu hapa kidogo. Mambo yanawekwa sawa. Bana zote hizi unapiga mwenyewe au?
Na bendera ya wananchi ikiwa namna hiyo. Mambo mazuri kweli kweli. Tupate burudani kidogo hapa. Namna gani wakazi wa jiji la Mwanza wametuandalia wenyewe mzigo wa asili. Burudani itakayoenda kupatikana katika dimba la CCM Kirumba ndani huko wananchi watakapokwenda kuumana dhidi ya Geita Gold. Leo Geita kazi wanayo, kama wameandaliwa ngoma za namna hii, kweli shughuli ipo. Mambo yanasetiwa vizuri hapa. Sasa sielewa, nimeona kitu kinaenda hivi. Hiyo nini?
Dabu.
Au manjonjo tu.
Utakuja uione tu. Manjonjo tu.
Ya kutuliza mzuka kwanza.
Inakutuliza kwanza Unaivuta vizuri.
Unaivuta vizuri. Kwa hiyo hii inakuwaga na nyimbo zake mahususi.
Zipo nyimbo zake.
Nyimbo zake mahususi. Kwa hiyo hizo kwa ajili ya burudani.
Zipo.
Sasa hizi nyimbo zinakuwa nyimbo za asili au na Yanga pia mmeiandalia nyimbo zake kupitia ngoma hii?
Hizi. Na zenyewe zipo, zitakuwepo tu.
Na zenyewe zipo. Kwa hiyo pale watu pale wakitulia wanaelewa yani kwamba hapa kinapigwa nini, kinaimbwa nini.
Ndio hivyo. Wanaanza kuyasega, kata mauno, si unajua tena.
Wanajua kila kitu. Na uchezaji wake una tofauti?
Hauna tofauti.
Lakini unacheza kiasili.
Kiasili, si unajua kila mtu na staili yake. Hata unaweza ukacheza.
Sasa mimi nikicheza tena mimi si nitakumbuka ngoma za kwetu Tanga tena kule. Nikianza kucheza nimeshazoea mdumange kule tena nikiletewa vitu kama hivi. Hii inaitwa dogoli, mzee ameniambia inaitwa dogoli.
Hii dogoli kutoka Ukerewe hii.
Kwa mmeandalia wananchi burudani. Kwa hiyo hapa Faisali akisikia ndani juu kule na yeye mambo yana mzuka unazidi.
Mzuka una
Kamba. Mlikuwepo kwenye ile beauty beauty ile mnacheza na Simba ile?
hii hatukuwepo.
Ile mnacheza na Simba mkwepo.
Hatukuwepo hii.
Sasa kama hamkwepo alafu wananchi wametia kweli zuri lile, mngekwepo wenyewe singekuwa moto kweli kweli.
Sasa subiri hapa ndio moto sasa.
Kwa leo Geita wajiandae.
Wajiandae.
Bana, mimi nikushukuru sana. Natakia maandalizi mema, tutakutana ndani huko kwenye burudani.
Asante, sasa sisi tunashukuru.
Poa poa.
Haya.
Bana, namna ambavyo nashuhudia hivyo burudani hiyo ikiwa inaendelea, maandalizi ya namna gani ambavyo wananchi watakwenda kukutana na burudani. Mashabiki wamejitokeza hapa katika uwanja wa CCM Kirumba nje ya uwanja kuona jinsi gani ambavyo wanakwenda kushuhudia kile kile ambacho kinakwenda kujiri. Dakika kadhaa zikiwa zimesalia ama saa chache zikiwa zimesalia kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ni mchezo namba 74, wananchi Dar es Salaam Young Africans wakiwa wageni dhidi ya Geita Gold Sports Club ama Geita Gold si namna ambavyo wanajiandaa kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. Tukwambie tu kwamba Ayoma Media kama ambavyo tumekujuza kwamba tuko CCM Kirumba kwa tunakuletea kila kile ambacho kinajiri, na hii ni hali ilivyo.